يا طالبا للعلم والإيمان، متبعا لسنة العدنان، بالعلم والإيمان والإحسان، والجد والتشمير تسمو الأمم.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammad khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la fahma lana illa ma fahimtana innaka antal jawadul karim ya arhamar rahimin. Naam. Tumeshamalizana alfasaha, kisha tukaingia albalagha, kisha tukaingia katika aluslub. Uslubu zote tatu tumezizungumzia kwa tafsil, walillahi alhamd. Tukazungumzia uslubu wa kiilmi, uslubu wa kiadabi na kiuslubu wa ki alkhitabi. Tukapewa mfano wa khutba ya al-Imamu Ali radhiallahu anhu alipokuwa akihutubia, tukaonyeshwa namna khutba inavyokuwa nzuri, namna ukipangilia zile ajiza zake, si ndivyo? Leo bimashiatillah tutaingia katika ilmu albayan, katika darasa la kwanza katika ilmu albayan. Fahamiana? Na hili darasa ni msingi mkubwa sana, tukizifahamu kule mbele tukianza kuzungumzia al-isti'ara, al-majaz al-mursal, ikiwa hii tashbihi utaifahamu uzuri, basi kule utasumbuka. Kwa hiyo lau darasa la leo lisipofahamika, tuambiane turudie, maana ni msingi wa durusi za kufahamu durusi za mbele. Fahamiana? Tafanya talkhis kwanza darasa bao ilmu. Salamu. Darasa la kwanza katika ilmu albayani ni at-tashbih. Fahamiana? Na ili neno tumeshalisikia mara nyingi, at-tashbih, kufanya kufananisha, yaani unafananisha kitu na kitu. Fahamiana? Kwa hiyo katika taarifu yake kwambia at-tashbih bayan anna shay'an ishtaraka shay'an akhar fi sifatin min as-sifat biwasitati adat. Fahamiana? Ma maana at-tashbih? Kufanya tashbih ni nini? Anatuambia bayani anna shay'an ishtaraka shay'an akhar fi sifa, ni kujulisha kwamba ama kuweka wazi kwamba kuna kitu kimefanana na kitu kingine katika sifa. Fahamiana? Kujulisha kwamba kuna jambo ama jambo lingine limefanana katika sifa, zimefanana katika sifa, kisha biwasitati ada, lakini kwa kutumia ada. Mathala utakosema Zaidun kal asadi, Zaidun kal asadi, bimaana umemfananisha Zaid na nani? Na simba. Kwenye nini? Fi shajaati, fi shajaati. Naam, tafadhali. Tuwe makini, mfano wetu ni Zaidun kal asadi fi shajaati, kwamba mimi nimemchukua Zaid, tunamjua Zaidi na tunamtumia sana kwenye nahwu na kote kote mpaka anaumia maskini. Zaid tumemfananisha na nani? Na simba, lakini huyu Zaidi si simba, kwamba tumemfananisha katika sifa alizokuwa nazo yule Zaidi. Sifa yenyewe ni nini? Ni ushujaa. Sasa ile ushujaa ni sifa ambayo anashirikiana simba na yule nani? Na Zaidi, lakini ile sifa kuna mmoja inakuwa ni adhhar zaidi. Fahamiana? Kwa hiyo tumepata Zaid, huyu anaitwa mushabbah. Huyu anaitwa nani? Mushabbah. Kisha kuna nini? Kuna adat ambayo ndo adat tashbih, yani ile ala ya kufananisha. Fahamiana? Tafadhali. Kisha kuna nani?
Kuna asad, wadhi, huyu anaitwa mushabbah bihi. Wadhi rijal, anaitwa nani? Mushabbahun bihi. Wadhi. Kisha fi shajaati inaitwa wajhu shabah, wajhu ashabahi. Wadhi rijal, tuna mushabbah, tuna adat na kisha tuna mushabbah bihi. Mushabbah bihi ni kile kitu ambacho tunafananisha mtu kutoka kwacho. Fahamiana? Kisha kuna wajhu shaba, ile sifa ambayo anashirikiana yule Zaidi na Asad. Fahamiana? Lakini ile ala unaotumia kufananisha tunaita adatu tashbih, adatu at-tashbih. Fahamiana? Sasa huyu katika taarifu yake huwa alhaqiqatu allati nuridu bayanuha. Fahamiana? Mtu akakuuliza yule mushabbah ni nini, utamwambia ni kile kitu ambacho tunataka hakika yake, ama ni hakika ya kitu ambacho tunataka kubainisha ule udhahiri wake. Sasa ndo mushabbah. Fahamiana? Adatu tashbihi ni ile ala sasa inatumika. Fahamiana? Hiya al-adatu allati tustakhdam fi bayani ishtiraki almushabbah walmushabbah bihi. Wazi rijal, ile ada imefahamika kwamba ni ile ala sasa tunayoitumia kuweza kumfananisha mushabbah na mushabbah bihi. Fahamiana rijal? Kisha kuna mushabbah bihi, si ndivyo? Sasa mushabbah bihi hii ndio ile tarafun akhar alladhi naam alladhi yadhharu fihi sifatul mushtarak bisuratin awdah, bisuratin awdah. Huyu mushabbah bihi lazima ile sifa yake hiyo ina nguvu zaidi, kwa sababu unafananisha kitu kutoka kwake. Umeona kwamba ushujaa wa simba ni mkubwa zaidi kuliko wa asad, kwamba ile mushabbah bihi inatakiwa sifa yake iwe na kawi ama iwe nzito zaidi kuliko ile mushabbah. Lau ukaleta tashbihi ambayo mushabbah bihi sifa yake inakuwa ni ndogo, kisha mushabbah inakuwa ni kubwa, basi tutakwambia tashbihi yako ni dhaifu. Sisi tunafahamiana hizi nukta. Kisha hii wajhu shabahi ni ile sifa ambayo ni mushtarak. Sasa natuambia huwa sifatul mushtarak baina al-mushabbah wal wasifa al-mushtarak baina man wa man, al-mushabbah wal mushabbah bihi, wal mushabbah bihi. Fahamiana rijal? Naam. Kwa muraja haraka haraka tunasema ilmu ya kwanza katika ilmu al-bayani at-tashbih. At-tashbih taarifu yake nini? Bayani anna shay'an ishtaraka shay'an akhar, fahamiana, fi sifa min sifati, kisha biwasitati adati, kwamba unabainisha kwamba kuna kitu kimefanana na kitu kingine ama jambo limefanana na jambo lingine katika sifa ambazo zinalazimiana ama zinafanana, lakini kuna moja inakuwa na sifa akwa, yule mwingine unachukua sasa ile sifa kutoka kwake. Unafananisha vipi? Kwa kutumia ala ama adat. Fahamiana? Ndio tukasema kuna kitu kinaitwa mushabbah, na ile mushabbah ni alhaqiqati allati nuridu bayanaha, ni ile kitu ambacho tunataka kubainisha sifa yake ni gani, tumeitoa wapi. Kisha kuna ile ada. Ada sio hurufu tu, fahamiana? Al-ada, adatu tashbih, adatu tashbih ima itaweza ikawa ni harfu, fahamiana? Harfu mathalan kaf, mathalan alkaf, kama tulivyosema zaidun kal asadi, fahamiana? Kuwa makini, alkafu yadkhulu fil mushabbah, alkafu yadkhul fil mushabbah, sisi tufahamiana.
Ile kafu huwa inaingia kwa mushabbah, kwa mushabbah bi, afwan, yadkhul fil mushabbah bi. Zaidun kal asadi, ism mushabbah bi, ile kafu imeingia hapa, lakini kuna herufi nyingine ambayo ni kaanna. Kuna herufi nyingine ni nini? Kaanna. Kaanna inaingia kwa nani? Fil mushabbah. Sasa fahamiana, utavyosema kaanna zaidan asadan, utavyosema mathalan kaanna zaidan sio asadun, imeingia wapi? Kwa mushabbah, lakini kafu inaingia kwa mushabbah bi. Wadhih rijal, adati za tashbihi ni harfu, lakini pia kuna asma. Sisi tumezoea tu hurufu, lakini pia asma zinaingia. Mathalan utavyosema mushabihun, utavyosema mushabihun, utavyosema zaidun mushabihun bil asad, fahamiana, au mudhari'un, fahamiana, maana moja, au nahwu, sio, au mithlu, zote hizi ni hurufu, lakini pia af'al. Af'al mathalan utavyosema mushabih fi yako utasema yushabihu, sio rijal, yushabihu. Ama mudhari utasemaje? Yudhari'u, fahamiana. Au mithlu utavyosema mumathilun, yumathilu, yumathil. Kwamba adat tunapata sio harfu tu, itaweza ikawa ni asma, itaweza ikawa pia ni nini, ni af'al. Sijui imefahamika rijal? Ikiwa imefahamika basi tusome kwenye kitabu. Naam, anasema ilmu albayan, kurasa 14. Yaqulu almusannif rahimahullahu ta'ala ilmu albayan, anasema at-tashbih arkanuhu, nguzo za ile tashbihi ni nini? Anasema kwanza atatupa mifano, kisha atatueleza bahthi, kisha zile qawaidi analeta mwisho, namna kitabu chake kitavyokwenda. Anaanza na mifano, kisha bahthi, kisha fahamiana. Anasema sasa qala al-Ma'arri fi al-madih, huyu Ma'arri anatuambia katika madihi ama katika kusifu mtu, anta kashamsi fi dhiyai wa in jawazta kiwana fi uluwi al-makani. Fahamiana, anasema anta kashamsi fi dhiyai wa in jawazta kiwana fi uluwi al-makani. Anamsifia mtu, anamwambia anta, sio kwamba anta kashamsi, wewe ni kama jua, wewe ni kama jua katika nini? Fi dhiyai, katika ule mwangaza, katika kung'ara. Wa injawazta, hata kama utakuwa umepita kiwana, ile nyota, kiwani katika nyota, fahamiana, tunajua sayari zile. Sasa kiwani ni ile nyota ya mwisho kabisa, ile sayari ya mwisho. Sayari ya mwisho ni gani? Pluto. Tunajua sayari rijal, ama tupeane ilmu kidogo pia itaweza ikawa ni elimu. Sisi sayari yetu ni ngapi? Ya tatu. Fahamiana? Wajua jua liko katikati. Huwa sisi tunaona kama vile jua ndo linatembea, lakini sisi ama sayari zile zinatembea katika jua. Ili si ndo jua, sio sun. Kisha kuna sayari sasa pembeni. Fahamiana? Kuna sayari pembeni. Kuna ya kwanza hapa, kuna ya pili, kuna ya tatu ambayo ndo ya kwetu sasa Earth ama dunia. Fahamiana? Kuna nyingine, kuna nyingine, kuna nyingine, kuna nyingine. Ziko ngapi? 9. 1, 2, 3, 4, 5. Kwamba hapo tutachora mistari ngapi? 9. Sasa ile ya mwisho ndo Pluto sasa. Ndio hiyo kiwana naikusudia. Kwamba wewe hata kama hujawasta kiwana fil uluwi wal makani, lakini bado una mwangaza. Fahamiana? Sasa sisi tunapataje usiku na mchana? Kwa sisi dunia si hapa, jua liko huku. Tunapataje usiku na mchana? Kutokana na ile dunia kujizungusha katika mhimili wake, ndio tunapata usiku na mchana. Kivipi? Yaani hapa jua lilivyosimama limesimama hivi hivi, lakini hii tulivyochora hivi kwamba hii dunia huwa inazunguka hivi. Fahamiana? Katika kule kuzunguka tunapata majira ya miaka.
Sisi tunafahamiana? Yani wakati linazunguka, hii si ndio jua, kisha mimi ni dunia, wakati inazunguka pia inazunguka hivi. Sisi tunafahamiana? Yani wakati inazunguka katika jua na pia lenyewe linazunguka. Sasa ikiwa inazunguka, ndio maana ikiwa inamwilika huku inakuwa ni mchana, wale ambao mwiliku huku inakuwa ni usiku. Kisha wakati inazunguka, kwa hiyo mtu akikuuliza jua dunia linapojizungusha katika mhimili wake tunapata usiku na mchana, lakini linapozunguka jua tunapata majira manne yale ya mwaka yale, sijui kiangazi, sijui nini, sijui tumefahamiana vijana? Naam, kwamba geography hizi sio za watu wa nini tu, hata sisi ukitoa tafsiri ukimwelezea mtu kiundani kwamba anasema kwamba hivi vitu vilikuwepo na zamani wa kufundishwa geography. Fahamiana? Naam. Kwa hiyo imefahamika hapo, anta kashamsi fi dhiyai wa injawazta kiwana fi uluwi almakan, kwamba wewe aina almushabbah hapo isimefahamika fasiri kwamba anta kashamsi, wewe ni kama jua katika nini, fi dhiyai, katika ule mwangaza, wa injawazta, hata kama utakuwa umeipita kiwana, ile nyota ya Zuhal, ile nyota ya mwisho, sayari ya mwisho ambayo ni Pluto, fi uluwi almakani, katika kuwa mbali. Fahamiana? Aina almushabbah rijal, anta. Aina alada, kaf. Aina almushabbah bihi, ash-shams. Aina wajhu shabah, fi dhiya. Wadhih rijal? Naam. Kisha anasema qala akhar, anta kallaythi fi shajaati wal iqdami wasayfi fi qira'i alkhutubi. Fahamiana? Anasema anta kallaythi, wewe ni mfano wa nani? Wa simba katika nini? Fi shajaati, katika ule ushujaa, si ndio? Wal iqdami, na al iqdami pia ni katika ule ushujaa wa kuwinda, katika kurukia ama uwindaji, sifahamiana? Kisha wasaifi, bi maana alwau hapa harfu atfi, na harfu ya atfi itakapoatifia basi inakuwa inachukua kama ile hukumu. Kwa hiyo hapa sasa atasema wa anta kasaifi, sisi tumefahamiana kwamba wa anta kasaifi fi qira'i alkhutubi, na wewe umefanana na panga ama ni mfano wa panga katika sifa gani? Katika kukata shida, yani anakata shida na anahili masala ambayo ni mazito mazito. Kwa hiyo ni mfano wa nini? Wa kisu ama panga. Tumepata tashbihi ngapi rijal? Mbili. Tunaanza anta nini? Mushabbah, kisha mushabbah bihi al-Layth ambayo ni simba. Katika majina ya simba pia moja al-Layth. Tuandike, tutapata majina mengi ya simba. Al-Layth katika moja majina ya simba. Simba na majina takriban 100. Fahamiana? Wajhu shaba nini? Fi shajaati, si ndio? Wal iqdam, maana al atfi inaatifia hapo hapo pia. Kisha aina al-mushabbah anta wa inarudi kule pile, mushabbah bihi as-sayf, wajhu shabah fi qira'i al-khutubi, mudhaf na mudhaf ilayhi kalkalimatu wahid, ukiacha na kwa ima, kwa utasema mushabbah bihi qira'i al-khutubi. Imefahamika rijal? Naam. Kisha anasema tatu, waqala akhar kaanna akhlaqaka fi lutfiha wa riqqatin fiha nasimu sabah. Anasema kaanna akhlaqaka, yani kana kwamba ule mfano ama mfano wa tabia zako, fi lutfiha, katika ule upole wake, wa riqqatin, na upole pia ukoko, si ndivyo? Fiha, yani ule upole katika tabia zako, fiha inarudi katika akhlaq, si ndio? Yani ule upole na ulaini wa tabia zako, nasimu sabah, ni mfano wa nini? Nasimu. Nasimu ni zile pepo za sabah. Kuna pepo pia zina majina zake. Kwa hiyo zile pepo nzuri nzuri za asubuhi asubuhi zinaitwa nasimu. Fahamiana? Kwa namna pepo zilivyo laini amefananisha na nini? Na tabia zake. Kwa hiyo tunamwambia aina almushabbah, naam, aina almushabbah akhlaq, fahamiana? Akhlaqa, si ndio? Aina alada kaanna. Kaanna inaingia wapi? Tumesema tuna mushabbah, lakini kaf mushabbah bi. Aya, wajhu shabah fi lutfin wa riqatin, si ndivyo? Kisha mushabbahu bihi nasimu sabah, kwamba takdiri ya maneno ama mubtada, khabaru kaanna nini? Kaanna akhlaqaka nasimu, ndio maana marfu'un nasimu inakuwa ni khabaru ya kaanna. Fahamiana? Wadhih rijal. Tunaenda nini? Anasema waqala akhar kaannama alma'u fi safa'in, kama vile yale maji yalivyokuwa na utulivu ama na usafi, Ndivyo? Waqad jara dhaibul lujain, fahamiana, ni kama yamepita allujaini ni fedha, fahamiana. Dhaib, kitu dhaib ni mteremko ama liquid ama tasemaje, dhaib yani mieyuko, fahamiana. Naam, tunajua pesa zinavyotengenezwa ama fedha zilivyokuwa zinatengenezwa kwamba ni mieyuko, kisha tunafahamiana. Sasa ule mieyuko ule namna ulivyo msafi, fahamiana, kafananisha na nini? Na mai. Anasema kaanna almau, kaanna malmau, ukiona ma imeingia katika nili huwa inaitwa kafa wal makfufa, huwa inakatisha ile amali ya kaanna. Kwa maana hajasema kaanna almaa, amesema kaanna almau, kwa maana almau alma imetia taukid, basi imekatisha kazi ya kaanna. Fahamiana. Kwa hiyo aina almushabbah rijal almau, mushabbah bihi dhaibul lujain. Fahamiana, kaannama almau dhaibul lujain. Sasa tunataka wajhu shabah, ile sifa ile ni nini? Fi safai, katika ule usafi ule. Simfahamiana. Hii dhaibul lujain ametanguliza tu sifa ala almawsuf, takdiri kwa waqad jara allujainu dhaib, yani ile mudhafu na mudhafu ilayhi akazifanya akaitanguliza sifa juu yake. Simefahamika hiyo rijal? Naam, anasema albahth fi albayt alawwal arafa ash-sha'iru, katika ile beti la kwanza mshairi akatujulisha kwamba anna mamduhahu wadhi'ul wajhi, kwamba yule anayemsifia ana sura yenye kung'ara, mumtaliu at-tal'a, mwenye mandhari yenye kung'arang'ara, mumtalia yenye kung'arang'ara, si ndivyo? Ama yenye kumetameta, sio? Fa arada ayati lahu bimathilin, akataka aje na mfano takwa fihi hadhihi sifati au hadhihi sifa, ambayo itakuwa ina sifa nzito zaidi kuliko zile sifa zake, ili aweze kufananisha. Wa hiya dhiyau, nayo ni kule kung'ara, wal ishraqu, na kumetameta kule. Falam yajidu aqwa min ash-shams, hakupata sifa nzuri isipokuwa jua. Famiana fadhahahu biha, fadhahahu biha bimaana famathalahu ama fashabahu bimaana kamfananisha kutokana na jua. Famiana walibayani hadhihi almudahatu, na katika kubainisha ufanano huu ata bilkaf, akaja na adati ama akaja na herufi ya kaf. Imefahamika hiyo? Amemaanisha, amemaliza katika beti ya kwanza. Kisha asema fil baiti thani, beti ya pili inasemaje? Anta kallaithi fi shajaati wal iqdami wasayfi fi qira'i al khutubi. Anasema raa shairu mamduhahu muttasifan biwasfain, kwamba huyu shaira katika anamsifia huyu mtu aliona kwamba ana sifa mbili. Fahamiana gani na gani? Huma shujaatu, ashajaa nayo ni ushujaa, wa musara'at, na kule kuwinda ama kuua. Fahamiana ashadaidi, yani kuua zile shida. Fahamiana. Fabahatha lahu an nadhirain, kisha akatafuta kutafuta nadhiri mbili za kufananisha hizi sifa mbili. Tadhharu fi kulli minhuma ihda hataini sifataini qawiyatan, ambazo zitakuwa sifa hizo mbili zitakuwa ni kubwa zaidi ama zenye nguvu zaidi kuliko sifa za yule anayemsifia. Wadhi rijal. Fadhahahu bil asadi fil ula, akamsifia kama simba katika sifa ya kwanza ambayo ni ya nini? Ashajaa, sio? Wa bisayfi fi thania, kisha akamsifia katika sifa ya pili katika kuua kama panga. Wabayana hadhihi almudahata biadatin hiya alkaf, kisha akabainisha kati ya sifa hizi mbili ama kumfananisha yule mamduhi wake kwa kutumia herufi ya kaf. Wa fil baiti thalith, baiti ya tatu inasemaje? Kaanna akhlaqaka fi lutfiha wa riqatin fiha nasimu sabah, sio? Anasema wajada shairu akhlaqa sadiqihi, kwamba huyu mshairi alipata zile sifa za yule anamsifia ama rafiki yake, damithatan latifatan, kwamba ni nzuri kisha zenye upole, tartahu laha nufus, zenye kuvutia nafsi. Faamala ala an yatiya, basi akaonelea alete laha binadhirin tatajalla fihi hadhihi sifa, alete tatajalla ambayo itakuwa yenye kudhihiri, yani alete sifa yenye kudhihiri fi hadhihi sifa, katika hii sifa ambayo amemuona yule rafiki yake, wataqwa, na itakuwa ni nzito zaidi ama yenye nguvu zaidi.
Faraa anna nasima sabahi, akaonelea kwamba zile pepo za asubuhi kadhalika akaonelea kwamba zitakuwa zenye nguvu zaidi. Faaqada almumathala bainahuma, basi akafungamanisha mfanano baina yao, baina ya yule rafiki yako zile sifa zake na nasimu sabahi. Wabayana hadhihi almumathalati bilharfi kaanna, kisha akaleta tashbihi kwa kutumia adati ya kaanna. Wa fil baiti rabi'i, ambaye nasemaje? Kaannama almau fi safain wa qad jara dhaibul lujaini. Anasema amila shairu, alionelea mshairi ama akafanya kazi kwamba huyu mshairi ala ayajida mathilan lilma, atafute mfano wa maji asafi, maji ambayo yako safi kabisa, taqwa fihi sifatu safai, ambayo atafute sifa yenye itakayokuwa nzuri ama yenye nguvu zaidi, yenye usafi kushinda maji. Faraa anna sifata dhaiba, akaonelea kwamba sifa ya myeyuko tatajalla fiha hadhihi sifa, basi inadhihiri zaidi katika sifa hii ya usafi. Famathala bainahuma, basi akafanya mushabaha baina yake. Wabayana hadhihi almumathala, kisha akabainisha mfanano huu bilharfi kaanna, kwa adati ama herufi ya kaanna. Anasema fa anta tara, wewe waona, fi kulli baiti min alabiyat, katika beti zote tulizosoma, alarbia nne zizi, anna shay'an ju'ila mathilan shay'an ju'ila mathila shay'in, imefananishwa ama imejaliwa ni mfano wa kitu kingine, fi sifatin, katika sifa mushtarakatin bainahuma, tena yenye kushirikiana baina ya sifa mbili ama vitu viwili. Wa anna alladhi dalla ala hadhihi almumathala adatun, na kitu ambacho imejulisha baina ya mfanano huu ni ada, si ndivyo? Ambayo ni nini? Yalkafu, ima ni kafu au kaanna au kaanna, si ndivyo? Ameishia hapo. Wa hadhihi ma yusamma bitashbih. Sasa hii namna ya kufanya hivi inaitwa tashbih. Tashbih ndio ile kitendo cha kufananisha. Sasa kisha qad raaita, pia vile vile umeona alla budda lahu min arkani arbaa, lazima kupatikane na arkani ama nguzo nne katika jambo la kufanya tashbih. Nayo nini? Nasema ashay'u alladhi yuradu tashbihuhu, kitu ambacho tunakitaka kukifananisha tunakiita nini? Wa yusamma bil mushabbah, tunakiita mushabbah. Ndio hii tukasema al mushabbah huwa al haqiqatu allati nuridu bayana, sio? Kisha wal shay'u alladhi yushabbahu bihi, na kitu ambacho tunakifananisha kitu kutoka kwake ambacho tunakiita nini? Mushabbahun bihi. Fahamiana? Wa hadhani yusammani tarafai tashbih, na hizi vitu viwili tunaziita tarafu mbili za tashbih ama pande mbili za tashbih. Shika hiyo, mushabbah na mushabbah bihi zinaitwa nini? Tarafai tashbih. Wazi? Kisha anasema wasifatu mushtarakatu baina atarafaini, na sifa zinazoshirikiana baina ya pande zile mbili tunaita nini? Tusamma wajhu shabah. Fahamiana? Wayajibu an takuna hadhihi sifa, na pia yalazimisha ile sifa fil mushabbah bihi, katika mushabbah bihi aqwa, iwe ni yenye nguvu zaidi, wa ashhara, na yenye kuwa ni mashuhuri, minha, katika kushinda ile mushabbaha, fil mushabbaha kama raaita fil amthilatin, kama ulivyoona katika mifano. Thumma adatu tashbihi, kisha pia vile vile lazima katika arkani zile za tashbihi kupatikana adati, wa hiya alkaf wa kaanna wa nahwihima, na mfano wake. Nahwihima utaangalia hapo katika hamisha, anasema adatu tashbiha imma ismu, ndivyo, nahu shibhun wa mithlun wa mumathilun wa ma radafaha, bimaana wa ma shaba, kama mfano wa hizo. Kisha wa amma fi'lun mithlu yushbihu, kisha wa yumathil wa yushabih, fahamiana, wa yudhari'u wa yuhaki wa yushabih, zote hizo ni af'al, pia zinatumika kufanya tashbih. Wa imma harfun wa huwa alkafu wa kaanna, ni herufi mbili tu katika hurufu, na herufi ni mbili tu zinazojulikana, kaanna na kaf. Wazi rijal? Naam, tusome alqawaid. Anasema alqawaid. Naam. Oh, tayeb. Ikazani naam, anasema wala budda fi kulli tashbihin, na ni lazima katika kila tashbihi min wujudi tarafain, kupatikana nini? Tarafu mbili lazima.
Fahamiana, kuna vitu ukiona natilia mkazo jua ni vya muhimu. Fahamiana, na lazima katika kila tashbihi kupatikane nini? Tarafu mbili. Lakini ukikuta ahyanan imeondoshwa, basi inakuwa ni muqaddar. Mathalan utavyosema mathalan mtu amekuuliza azaidu, ukamwambia kal asadi, bi maana zaidun kal asadi. Fahamiana. Asema qad yakunu almushabbah mahdhufan, anaelezea pia, asema qad yakunu almushabbah, huenda muda mwingine ule mushabbah akawa ni mwenye kuondoshwa. Fahamiana, lililmi bihi, kwa kuwa anafahamika, walakinahu yuqaddaru, lakini atakuwa ni mwenye kukadiriwa fil i'rabi, katika i'rab. Fahamiana, tulisema albalagha huwa an-nahwu, sio? Haya, kisha anasema wa hadha taqdir, na huu kadirio bimathabati wujudihi, kama utakavyokadiria kama vile kama yupo tu, sio? Kama idha suilta, kama namna utakavyoulizwa, mathalan kaifa Ali, vipi hali ya Ali, ukamwambia kazahri adhabila, ni kama ua lenye adhabila lilo tunasema kwa Kiswahili.